Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen. Ni kwamba nadhani utakuwa unafahamu kabisa kwamba katika video zilizopita nilikuletea update kuhusiana na mafanikio makubwa ya mwanamuziki Nandy ambaye ni moja kati ya wasanii wa kike hapa Tanzania ambao wapo kwenye game kwa muda mrefu na tayari wamekuwa wakifanya mambo mengi sana makubwa, yani wamekuwa wakifanya wakiwa wanafanya mambo mazito kweli kweli. Na hivi karibuni ni kwamba Nandy ameachia audio na video ya wimbo wake mpya kabisa ambao unafahamika kwa jina la Da. Aliachia kama audio and then sasa hivi amekuja ameachia remix ya wimbo huo akiwa ameshirikiana na Alikiba. By the way, baada ya wimbo huo kufanya vizuri, tune pamoja na melody ambazo zimetumika humo ndani, ni kwamba USHER akaingia katika DM ya Nandy na kumuomba wafanye remix ya wimbo huo. Sasa baada ya hayo yote kutokea ni kwamba Nandy bwana amepiga screenshot baada ya kuwa excited kuhusiana na hiyo issue ya USHER kumDM na kumuomba kufanya naye kazi. USHER ni msanii maarufu sana wa Marekani ambaye anaimba R&B kwa muda mrefu sana, ni very famous artist duniani na ni wa kitambo mno tokea enzi hizo za wakina Michael Jackson mpaka leo USHER bado anafanya poa. Sasa Nandy bwana akaja akaposti katika ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na hiyo issue, na amepiga screenshot afu akaposti Instagram kuhusiana na swala zima la yeye kuombwa kolabo na USHER. Sasa Mange Kimambi ameiona hii na amekuja kumpa kama risala Nandy. Kitu ambacho ameandika Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya Nandy kuposti hiyo issue ya kolabo kati yake yeye na USHER, ni kwamba Mange ameandika kwamba mdogo wangu Nandy jifunze ku move in silence I say. Yani akiwa anamaanisha kwamba vitu vyake Nandy ajifunze kuvifanya kimya kimya. Akaendelea kusema kwamba wabongo unawajua watakuharibia hawa I say. Hii inabidi utu surprise out of nowhere. Umeona eh? Anasema kwamba yani hiki kitu ilibidi Nandy awa surprise tu watu, asinge posti, maana imekuwa kidogo ni noma. Wabongo wanaweza wakamletea figisu kwa namna moja au nyingine. Lakini akaendelea hapa kusema kwamba kumbuka kuna kina King'ang'a wanapushiwa na lebo kubwa na hawajawahi kupata featuring kama hizi. Umeona bwana, hapa hii King'ang'a alikuwa anamaanisha ZUCHU, yani kwamba kumbuka kuna wakina ZUCHU wanapushiwa na lebo kubwa lakini hawajawahi kupata kolabo kama hizi. Hapo utafanyiwa bonge la zengwe. Hii nyimbo ikitoka nitaamini kweli sisi Wapare ni wakali kwa zile kazi. Mbali na issue ya zengwe, kuna issue ya professionalism hapa. Ungetulia tu I say. This is huge for your career. Sijui why umeriski kiasi hiki. Anyways, Da ni wimbo ni song of the year, yani ni wimbo wa mwaka. Anaibisha mchawi. PS, hiyo namba ya USHER naomba niletee dada yako DM. Sitosema nimeitoa kwako. Umeona bwana. So pia vile vile ni kwamba Nandy amemuomba sorry, Mange amemuomba Nandy namba ya USHER Raymond kwa sababu alikuwa naye anataka vitu vyake ajaribu bahati yake. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na wewe pia ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.